Ya Makoka, shemasi, watawa, kamati tendaji za parokia hizi mbili, Makoka na Segerea, pamoja na kamati tendaji ya kigango hiki. Waheshimiwa sana wote, nimemaanisha waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nisiongee sana kwa sababu saa hizi naona watu wanaangalia chini sana kuonyesha kwamba wana njaa. Lakini saa hizi tunaelekea kwenye saa 8. Mimi ninawapongeza na kuendelea kuwapa moyo kwenda mbele. Tuko pamoja. Kama nilivyosema, karibuni ofisini, tunapanga, njoo tusali pamoja, tutakuja hapo. Sawa jamani? Kadiri mnavyo tukaribia na ni kadiri tunavyowakaribia. Na tunavyowakaribia ninyi ndivyo mnavyoendelea kusonga mbele. Sasa saizi tuko hapa, saizi tuko 1 2 3, sasa tunaendelea hivi. Lakini msimsahau paroko wenu. Sawa jamani? Mkija kule mkasema sisi sijui imefanyaje, sasa paroko yuko hapa. Maana ndiye anayetoa taarifa. Kama nilivyowaambia, mmekuwa kigango, lakini ni kigango cha parokia ya Roho Mtakatifu wapi? Msije mkajitangazia parokia. Sawa jamani? Mkifanya hivi hata askofu mkuu atawashangaa. Kwa hiyo niwaambia unyenyekevu, kusikiliza, tufanye nini, tuelekee wapi, kesho tutashangaa parokia. Sawa jamani? Tukazane, tutafika tu. Madam mwenyekiti ana siri zote za chumbani, safi. Kwa hiyo nadhani mambo yataenda vizuri. Atasema hodi paroko, hodi, mambo yataenda vizuri. Sawa jamani? Jinsi nilivyowaona na jinsi tulivyoadhimisha misa hii, na ndivyo na mimi ninavyoenda kuripoti kwa askofu mkuu. Nimewaonaje? Nimeona mko vizuri katika harambee, katika yote nimeona mko vizuri. Nitaripoti hivi kwa askofu mkuu. Kwa hiyo kesho tu atapata taarifa yenu. Kesho kawaida ni Jumatatu, ndipo tu ni siku ya mwisho ya kukaa ofisini kwa sikukuu hizi za Christmas. Basi nitaripoti mlivyo na paroko wenu na paroko Makoka na wote wa Makoka na Segerea na ninyi nyote mliopo hapa. Mwanzo mzuri ni nusu ya kile mnachokiendea. Sawa jamani? Mlivyoanza moto moto, si mkazima taa. Muendelee. Moto endelee kuwaka. Sawa jamani? Chochea karama mpaka mwisho, sawa? Na hata kama mkija kuwa parokia, basi iwe parokia ya mfano. Sawa jamani? Msilale. Nawatakia yote mema, na ukomavu wa eneo unatokana na watu wanavyoona. Kile naona ningetoa tu. Naona pale panahitajika hiki. Baba paroko hicho hapo. Naona hapa pana kitu hiki. Fanya 1 2 3, vitu kama hivyo. Niwatakie yote mema na Mungu aendelee kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.